Nje. Sasa ndo nilikuwa naambia story ya ipo manze, hii simu ikapigwa video ikakatika. Hiyo shamba ndio hiyo sasa buda. Unaona ni shamba. Mnasemanga ati nini nini. Ile vitu mnaambiwanga pale Nairobi ati maguta maguta. Hii ya kujenga froti, hii ni ya kulima buda. Ni upande mahindi, upande miti. Fanya project za shamba zingine. Unajua nyinyi mmezoea ati shamba maguta maguta, mnaenda kujenga mafroti huko. Mnajenga mafroti wapi? Cheki mtoni ndio hiyo. Sasa hiyo ndio mtoni. Sasa ukiangalia hii sports buda, hapa place tumeswim. Sisi tuko na swim kwa hii maji. Na naweza waambia section iko deeper na section iko shallow. Unaona? Sasa ukiangalia pale sasa hapo nimeangalisha hapo sasa ndio deeper. Hizi ndio ile place nilikuwa natupa msee nikijua lazima niende pale mbele ni mdake juu atakuwa ashazama. Naona tuko nafanya hiyo kitu sana, kufundisha mtu kuswim. Unaona, na kuna time tulikujanga na best yetu tukamfunga kwa watu. Kuna unajenga boat tukitenza na hizi nini inaitwangaje kitu hii nini ya mgomba wa ndizi, unashikanisha una join, mnadunga mti katikati, mnashikanisha kama tano, hizo vitu zita float, so itakuwa kama boat. Tunamweka juu juu ajui kuswim, tunamslide ndani ya maji, juu iko na kamba ya ng'ombe tunaifunga mahali. Sasa kwambia huyu moro mnamwacha kwa hiyo maji, mtaenda 2 hours mrudi mupate yako hapa na waongojea. Juu ile courage ya kuvuruta, anaona ni kama vuruta kamba itokane huko. Na ikitokana huko ni kuendagaje? You follow the path vile maji na slide ule utaenda. Utajipata River Yala kama hujui. Ama ujipate huko choche kwenye mahipo zimepiga hideout yao. Unastukia la boti imekupeleka kwa hipo sasa na ni deadly. So msee tulikuwa tunamtocha sana mpaka apparently kuna siku alikuja akajua kuswim. Alikuwa anajifunzanga pole pole. Tukarudi tukamkosa. Sasa niambia hiyo story ni moto sana. Juu huyu msee aliswim sawa na akachanga hiyo kitu hapo. Unaona, si tukakaa sana tukakuja style yenye aliswim kutoka kuchukua nguo. Na unajua alituachia uoga fulani. Akuchukua nguo zake. Sasa tukukuja tukauliza na huyu Morio hayuko kwa hii waba na tumezoea tunampatanga hapo. Tumefanya kitu almost a month tunampatanga hapo. So tunakuja na confident, tumechukua mahindi zetu kwa mashamba za wasee huko. Tunakaa kuchoma mahindi zetu hapo tukicheki msee wetu akikula tu tocha yake tu dogo dogo juu ya kutokujua kuswim. Sasa hiyo siku tulimkosa. Tuliswim kwa hii maji mabuda. Ushaitafuta mtu mwenye amezama juu badala kumtafuta chini. Tunatafuta, nakwambia mshaikaa chini. Ndio sasa ni msini wa teenagers. Mnaanza kulia, mnashindwa mtaanza kuambia nani? Juu watu wanajua mmetoka na yeye na watu wanajua ule mnamfanyanga. So buda, tulitafuta hii maji, tulitafuta hii maji, unaona? Tukisonga tukajua tu msee amezama, tutafute story tuende tupige mtaani tujue tutafanywa nini. Eh? Mazae, hiyo ndio siku hiyo tocha ilishanga. But luckily alikuwa shajua kuswim, so tulikuwa tusha achieve goals tulikuwa tunataka, but hiyo siku ndio hiyo mtindo iliishanga. Tulienda tukajisalimisha. Mimi nakumbuka hiyo siku mimi nilienda kwa babu yangu, alikuwa Charles. Juu hiyo ndio msee angeni understand, alafu alikuwa mzee kidogo, so hiyo energy hakuwa na hiyo energy mingi kama babangu. Babangu angenimada. Nakumbuka nilimwambianga mzae akacheka. Naona akacheka. Akaniambia sasa mmeua mtu, si ndio? Nikamwambia mazee, si hatujaua mtu, alikuwa na swim, si tulikuwa tunadhani, unaona kujitetea tu kiasi. Lakini ilikuwa deadly. Sasa mimi nishaona sasa ni kupack vitu na kumalo. Juu nilikuwa nishazoea kumalo bado, nilikuwa nisha malo kutoka kwetu mara kadhaa. So nisha pack vitu ni kumalo juu mzae amesema sasa lazima apigie wazee simu nini nini. Buda naona ninja anapita kwa njia. Unajua ninja ni nani? Ninja na bounce kwa barabara juu nilikuwa kwa shosho babu yangu ulikuwa unaona mpaka barabara vizuri. Naona ninja na bounce kwa barabara. Na anapiga luku, luku ni short pekee. Nilihug mzae, babu alishindwa rada. Nilimhug. Na nikafuata ninja kwangu nikampiga mangoto zingine hatari. Hiyo siku tulifight mbaya sana. Unajua kwa nini? Usiwahi tushtua hiyo design. Usiwahi shtua mbogi hiyo design. Aliganda na akabaniwa kuja kwa hii mtoni. So hiyo siku, kutoka hiyo siku hakuja kwa hii mtoni.
Za kijana ni jirani yangu anaitwa Andati. Yukuwa mpaka wa leo najua ako, but hayuko fiti. Ni design that tuwezi piga story awambie story poa juu nasikia familia bana kuna vile wanakuwa na shida ya disorder ya kichwa, mental disorder. So kijana bado ni kama alinherit kitu kaa hiyo, but ni msee yako tuligrow na yeye tukiwa, nasema hiyo back in 95 huko 90s, 90s, because 95 I was 4 years, I was young, 5 years. So back in 95 there, not say, not, don't say 95, 90, back in 98 there, we used to roam these streets. Let's not call it street because not a street. We used to roam these bushes. We used to roam these bushes like it was like I could tell you all the corners of these bushes. And back in the days, manze, kulikuwa na kitu moja huku chini, one good tradition ya kupanda miwa. Manze, miwa zilikuwanga tamu huku. Lakini acha nikwambie story moja. Miwa tulikuwanga nazo hata sisi. Nakumbuka nikiwa mdogo kabisa, nasema hizo miaka 5 6, juu naweza kumbuka tulikuwa na miwa. Shosho yangu alikuwa na miwa mingi sana, zilikuwa nakujiwa na tractor zile za Mumias, zile za kutengeneza sukari. But unajua nilikuwa mdogo sana, siku enjoy those moments, but nilikuwa naona watu wakibeba miwa sana. Wakati wa kuvuna miwa, watu wanabeba miwa wakipandisha juu ya tractor, kutoka kwa mtoni mpaka kwa tractor. Hiyo part ilipitanga, ilikujanga ikaisha isha juu by then babu na nani walikuwa washaanza kuzeeka, so hiyo tradition ikaanza pande kwetu kukaanza kukosa miwa, sijui kuliendaendangaje. But shamba za majirani zilikuwa na miwa, cha wadau niwaambie, manze, shamba za majirani zilikuwa na miwa moja tamu sana. Alafu na sisi tulikuwa na talent ya kuswim na maombi ya kuomba Mungu kunyeshe vizuri wakati miwa imekomaa. Eh? Tulikula miwa za watu. Yote nisidanganye hapo, tulikula miwa za watu. So niko naambia story ya kijana wetu venye nilimpata. Nikampiga ngoto kadhaa hapo mbele ya babu yangu. Nikamwambia siku nyingine kama mzee usiwahi tushtua hiyo design. So before nikuja kwa story ya miwa, najua mtaniuliza hiyo story ya miwa siku moja kama mtu atamani kusikia story kaa hii. Wow, but it was fun. I miss the good old days. Acha mimi nipande home. Mambuzi ndio hizi hapa hivi zinatulia hapa zikifanya mambo zao. Nasikia mambuzi ndio hizo. Nasikia siku hizi zinaitwa VO, sijui AB. Mimi nimesahau hiyo jina. Lakini sasa hiyo jina kwa Kiluhya inamaanisha vitu za kukula. Umore kwani umejam nini? Acha nipande pande mazee tutabonga.